Tunafungua dimba na nini leo?
Tunafungua dimba na inasema kwamba na mada yetu inayosema kwamba wafungwa wanapopata msamaha wa rais wanabadilika.
Je, wafungwa wanaopata msamaha wa rais, je, wanabadilika? Kuna sheria kwenye sheria zetu zinaoruhusu Mheshimiwa Rais wa nchi yetu Jamhuri ya Muungano kutoa msamaha wa rais kila mwaka au kwenye sherehe za serikali.
Katika sherehe ya Muungano.
Kwa anaangalia, anapewa manifesto, anaangalia nani anastahili kuachiwa na anapewa hiyo orodha watu ambao walikuwa kwenye kifungo hicho wanaachiwa. Sasa tukasema kuachiwa huku, je, kunawabadilisha hawa watu? Inaitwa neno msamaha. Unajua msamaha ni pardon, presidential pardon, umesamehewa. Sasa je, wakitoka kurudi kwenye jamii, sisi Watanzania ambao tulikuwa wahalifu tukirudi tunabadilika? Na kitu gani kinahitajika kubadilisha moyo wa mhalifu? Ni msamaha wa rais, kubadilishwe system kidogo, lakini sio sisi wa kuongea, ni kuongea na Watanzania.
Mimi katika mtazamo wangu ninavyoelewa,
Ndio.
magereza ni sehemu mojawapo ya kumfundisha mtu,
Kwa hivyo wale wanaopewa msamaha na rais, sio kwamba rais labda anawafahamu wafungwa wanaokaa magerezani, lakini wako chini ya maafisa wa magereza, na wale ndio wanakaa nao na kuwabadilisha tabia kwamba pindi watokapo pale, wakitoka wawe raia wema.
lakini sasa sijaelewa kama pale anapopewa msamaha na kurudi uraiani, anaporudia tena matatizo hayo hayo, kama alikuwa mwizi anaendelea kuwa mwizi, kama alikuwa na matatizo mengine mojawapo ambayo alimfanya afungwe kule ndani, anaendelea kuwa hivyo. Sasa hapo sielewi kule ndani, wakati tunaelewa kwamba ni sehemu ambayo inamwadabisha, inamfundisha, inamrekebisha.
Mi ninavyojua kumweka mtu gerezani kuna mawili, either abadilike au yaani ndo akomae zaidi au abadilike, yani au akomae zaidi, yani ndo basi, yani ndo kule unaenda kumletea ufundi zaidi.
Tuma kisheria ni watu gani wanaweza kwa sababu hata ukienda shule kuna vigezo.
Yeah.
So vigezo gani vya mfungwa kuachiwa, kuqualify?
Hapa ndani katika utafiti wetu inasemekana kwamba mwezi April mwaka huu rais alitoa msamaha kwa wafungwa 2973.
2900, karibu 3000 hapo.
Karibu 3000. Rais alitoa msamaha kwa wafungwa wanaotumikia kifungo kisichozidi miaka 5 ambao walikuwa wametumikia robo ya vifungo vyao.
Kwa hiyo kigezo cha kwanza kwamba kifungo sio umefungwa maisha, sio chini ya miaka 5 na wewe umetumikia alau robo.
Chini ya miaka 5. Yeah. Na pia inasemekana pia ni kwa wale watu ambao wamefika zaidi ya miaka 70.
Alright. Na naona hao wameshakuwa wazee, hawasamehe.
Na wagonjwa.
Na wagonjwa ama ukimwi, kifua kikuu kikali na kadhalika.
Exactly.
Kwa hiyo
Na pia wanawake ambao wenye watoto au wenye mimba nzito.
nadhani ni category nzuri.
Yeah.
Brother katikati nyuma, hivyo vigezo nadhani kwanza ni sahihi kuvitumia kwa rais kuangalia katika kusamehe.
Kama vinafuatwa ni sahihi kabisa.
Minibuzz huwa inafanya research Tuma, ambapo utafiti kabla hatujaongea mada tunatafuta mhusika anayejua haya masuala.
Utafiti.
Kwa hiyo tukaenda kuongea na mtu mmoja ambaye anaitwa Mr. Mbaga kwenye Zama Ndani.
Yeah.
Tukaenda tukaongea naye, akatupa mtazamo wa kisheria na yeye anavyoona kwamba kubadili msamaha wa rais ukoje au katika kusamehe waangalie kitu gani.
Watu gani wapewe msamaha, wafungwa gani?
Kwa hiyo hebu tuzame ndani kwenye Zama Ndani yetu, alafu turudi kuongea na Watanzania kwenye Minibuzz.
Vigezo, yeah.
Wafungwa wengi wanaotoka kwa msamaha wa rais hawabadiliki. Mtu anapokuwa amekosa, anapelekwa mahakamani, akionekana ni mkosaji, anakuwa penalized ili akarekebishwe, lakini implementation yake ni kumwadhibu mtu. Sasa unapomwadhibu mtu humrekebishi, unampa ugumu tu, unamtia usugu zaidi. Uteuzi wa watu nani asamehewe na rais, nani asisamehewe na rais, pia it is wrong, kwa sababu wao wanaangalia aina ya makosa ya kusamehe, sio ya aina ya mhalifu kumsamehe. Unatakiwa uqualify kusamehewa kwa sababu wewe ulivyoingia ndani ukiwa mtukutu, ukarekebishika kwa mtu mwema, ndio usamehewe. Sasa wewe unamsamehe mtu ni mhalifu, hujamrekebisha, lakini amequalify kusamehewa kwa sababu kosa lake anasameheka, atarudi tu, kwa sababu akirudi anaendelea mchezo wake ule ule. Discipline ya mhalifu ndio imqualify kusamehewa, sio kosa lake ndio limqualify kusamehewa. Kunatakiwa watoto wafundishwe au wahalifu wafundishwe namna ya kujitegemea, namna ya kujiwezesha kuishi. Hiyo logic hiyo haifanyiki. Sasa akitoka nje anakutana na the same life aliyoiacha, anarudi huko huko. Nafikiri angetumia hiyo parole system kutafuta nani asamehewe kwa kutumia aina ya makosa, kwa sababu aina ya makosa haijambadilisha mtu tabia.
Tumetoka kuzama ndani na kumsikia Mr. Mbaga ambaye ametoa mtazamo wake juu ya hili swala, na anasema kwamba yeye anaona kwamba njia hii ya msamaha wa rais haibadiliki, watu wabadiliki kwa sababu wanaangalia aina ya makosa.
Watu badiliki ya.
Yeye anashauri, anasema kwamba waangalie kitu kinaitwa parole system.
Yeah.
Parole wenzetu wa Marekani ndio wanatumia kwenye correctional facilities, kwamba unakuwa na parole officer wako, mkuu wako, kwa kila miezi toka ukiwa hata kule ndani wanakufuatilia, wanaangalia umebadilika tabia, na ukiachiwa au wakikuruhusu wanakuwa kila labda kila wiki au kila wiki mbili unakutana na ule officer, anaongeza kuuliza maswali, wanaenda wanauliza jirani zako huyu tabia yake imekuwaje, wanafuatilia kama ni msikitini, wanauliza kama ni kanisani. Kwa hiyo wanakufuatilia wajue tabia. Sasa tunajaribu kuangalia hiyo ni sahihi au sio sahihi.
Waangalie tabia zaidi,
Waangalie tabia zaidi, kwamba wasome huyu tabia yake kama imebadilika au la.
imebadilika ama haijabadilika, kwa sababu naweza akaangalia kosa, lakini ile kosa bado atarudishiwa, kwa sababu anajua atapata tena msamaha. Hiki ni kitu kidogo, lakini ukiangalia tabia, kama ni kweli amerekebishika, basi arekebishike, na akifika kule afuatiliwe.
Tushushe watu alafu mada endelee. Watu wameshuka na ruti inaendelea na mada inaendelea. Tunachojadili ni watu wanaosamehewa na msamaha wa rais wanabadilika kweli? Tunaangalia ile anatomy of change, yani mtu kubadilika moyo, ni kitu gani kinafanya mtu tabia ibadilike na asirudie ile kosa? Ni ule msamaha kwamba Mheshimiwa Rais kanisamehe, ni ile kuteseka ndani, ni zile bakora, ni kile chakula kibovu, ni ile kujuta.
Nibadilike.
Kitu gani kinambadilisha mtu ili msamaha wa rais ukiendelea kama kwenye katiba mpya kweli ubadilishe watu?
Kuna wengine wameingia magerezani sio kwa sababu ya makosa makubwa, ni makosa madogo tu, wengine labda wamesingiziwa kufanya kosa. Kwa hiyo watu wa namna ile kama wangepata watu wa kuongea ongea nao, wangepata hata ukweli ndani yao kwamba hilo kosa ambalo walifanya kwa kudhamiria au ilitokea bahati mbaya.
Kweli. Watu gani tu ambao hawastahili kupata msamaha taifa? Eti msamaha taifa, msamaha wa rais.
Hapa msamaha gani ambao wale wastahili kabisa kupata msamaha wa rais ni wale ambao wanaotumika kifungo cha maisha, wale ambao wanaojihusisha na biashara ya madawa ya kulevya, makosa ya kupokea rushwa, unyang'anyi, kubaka, kulawiti, kunajisi na kupatikana na silaha.
Tufanyeje mama, suluhisho sasa?
Mimi kwa mtazamo wangu naona huo utaratibu uendelee, kwa sababu kitu cha kwanza unasaidia msongamano mle ndani kwenye magereza,
Wanapungua pungua kidogo eh? Okay.
inasaidia kwa sababu kama walikuwa wanalala vibaya, tunajua kwamba hali ya uchumi ni mbaya sana, chakula huenda hakitoshi, maradhi nini, yaani huduma inakuwa sio nzuri, wakiwa wengi inakuwa mbaya. Kwa hiyo watakapopungua at least itakuwa nafuu kidogo. Kwa hiyo msamaha huo ni mzuri ukiwepo. Vile vile hata wale wafungwa wakijua kwamba naweza labda nikapewa msamaha, atarekebika.
Kwa hiyo itakuwa kama motisha.
Motisha kwa wale wafungwa waliomo humu ndani kujua kwamba kuna msamaha unaweza ukatoka, ngoja ni behave niwe mzuri, msamaha.
Kwa wakati ule tu ama kwa moja kwa moja?
Labda ata act tu.
Anaweza
Ndio baba, nyapara.
Kama ndo hivyo, kuna msamaha.
kwa hiyo akajibadilisha mle ndani kwamba ngoja niwe mzuri hapa, niruhusiwi nitoke niende nje.
Kwa muda. Kwa muda.
Sidhani kama yuko hivyo, atakuwa hivyo.
Haya.
Mimi naamini ya kuwa atasema kwamba hapana, ngoja nirekebike na nisirudi humu ndani, nikipata msamaha nikitoka niende nikahudumie familia yangu na mimi niishi vizuri, nisirudie hilo tatizo. Kwa hiyo huo utaratibu mimi nauunga mkono, naona uendelee kuwepo.
Msamaha wa rais uendelee kama mama alivyosema hapa, ila sasa kama Mr. Mbaga hivyo vigezo alivyotoa ndio vizingatiwe, waangalie tabia nini, maana ukimtoa mtu akiwa bado ambao ana tabia, yani ana bad character, yani akitoka atarudia tu.
Kuangalia tabia.
Kwa hiyo akiangalia discipline, mtu akitoka kuna possibility kubwa yani ya yeye kutorudia makosa.
Je, mama.
Na pindi wakishapewa msamaha waweze kufuatiliwa kama nilivyosema awali kwamba wenzetu wa Marekani wanatumia payroll, kwamba mfungwa akishatoka kwamba okay, tumeshasema huyu kashabadilika tabia. Je, baada ya kutoka tabia yake imebadilika au alikuwa na act tu? Kwa kufanya hivyo nafikiri italeta lengo halisi la magereza kwamba huyu mtu tumeshamubadilisha tabia. Kuna wafungwa wengine hata umbadilishe vipi, yeye anataka aendelee kukaa gerezani. Unaona, kuna mtu anakaa kifungo kinaisha, anambia mimi hapana, kule nitaenda kuishije? Kwa sababu anakwambia kule mimi sina nyumba, Maisha kule sina, lakini huku nakula bure, nalala bure, natibiwa bure. Sasa ukiniambia nitoke nikaanze maisha kule, anakataa. Mpaka unashangaa sasa, wewe unataka nini? Anasema mimi nitafia humu jela.
Unajuaje yote hayo?
Nimewahi kaa jirani na jela.
Aha.
Oh.
Kwamba mtu kifungo chake kimeisha anagoma kurudi.
Alright.
Sasa anambia tatizo nini? Kwa nini unagoma? Anakuambia mimi nagoma kwa sababu kule maisha sina.
Kwa yule hata akipewa msamaha huyo hatamsaidii huyo.
Hatari.
Huyo atawagharimu kwa sababu anakwambia mimi hata wanakwambia sasa, kwa mujibu wa taratibu wewe umeshamaliza kifungo chako, unatakiwa uondoke. Anaambia mimi kesho mtaniona.
Do.
Kwa hiyo anafanya makusudi
Anakwambia naenda kufanya nani, kesho mtanileta huko kweli.
Kesho mtaniona.
Kwa hiyo sasa unabaki kujiuliza huyu kweli anaweza kabadilika?
Kazi. Safi.
Unaona?
Watanzania wameongea, wengi wamesema kwamba msamaha usiondolewe, uwepo, na wengine wana imani kwamba unasaidia kubadilisha watu, lakini wamegusia kwamba ule utaratibu wa kupata watu wa kupewa msamaha, ile list ndio ubadilike kidogo, si ndio tu?
ndio ubadilike. Yeah, ni kweli kabisa. Wamesema wazingatie sana tabia za mtu zinazobadilika katika wakati yuko jela kuliko kile kitendo actually alichofanya.
Na mwisho nadhani jinsi tu wanavyoangalia jela, wengine wanaangalia kama wenzetu wanasema inaitwa correctional facility, yani kumcorrect mtu, kumrudisha kidogo kwenye njia, lakini sio punishment institution.
Mm. Mm. Kweli. Kumbadilisha. Yeah, ndio.
Sasa ukielewa hiyo, tujitahidi kuboresha ile kiasi kwamba hata msamaha unapofika ile list ya watu labda 200, hiyo at least katika wale 200, 190 labda ni kweli quality ya watu ambao wanataka kubadilika.
Mm.
Kipindi ni Minibuzz, mada tunazojadili Watanzania wanaotazama ni kama hizi za kila siku za ndugu zetu ambao kama hivyo ambao kwa wamepata msamaha, wengine wako jela, masuala kama haya ya kijamii, ya kiuchumi, ya kisiasa, kwa ambao yanajadiliwa na Watanzania kwa nusu saa hii.